Tayari? Tayari. Niko na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Leo ana kauli mbiu mpya bwana. Wananchi wanataka kusikia kwanza hiyo kauli mbiu kabla ya neno lolote.
SportPesa wiki ya mwananchi 2021, sisi tuna watu.
Kuna ile namna ya kuivutia bwana, nimesikia.
Sisi tuna watu.
Mna watu. Uzinduzi umemalizika na kama alivyoongea waziri ameuzindua uzinduzi huu wa wiki ya mwananchi na siku yenyewe ni tarehe 28 mwezi wa 9. Lipi ya kuambia wanayanga ambao wapo Dar es Salaam lakini pia wako mikoa mingine Tanzania?
Kwa dunia nzima ambao wenye mapenzi mahaba na kujitoa kwa Young Africans hususan Tanzania, bara la Afrika na sehemu zote ambazo brand ya Yanga imefika, na nawaomba na wataka na wanasih kufanya kile kilicho bora kuweza kuitumia wiki hii kwa kurejesha kwa jamii, moja. Mbili, kufanya shughuli zote ambazo zitahusu upendo wa jamii, mbili. Cha tatu, kwenda kufanya ikram kwa mayatima wasiojiweza na wanaoishi kwenye mazingira magumu. Tatu ni kutoa michango mbalimbali kwa ajili ya kusapoti maendeleo kwenye kata, vijiji, miji na mikoa. Nne, wachange pesa kwa ajili ya kununua jezi mpya chapa GSM ambayo inshallah siku ya Jumatano tunawezapo kuilaunch. Sita, wawe na upendo wa kuoneana huruma kwa kipindi hiki cha wiki ya mwananchi na waende nayo mpaka mwisho wa mwaka, mpaka maisha yao. Na saba ni siku ya Jumapili tukutane uwanja Benjamin William Mkapa kwenye kilele ambacho tutakuwa na Kofi Cha Antoine Olomide akitoa burudani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunakwenda kwenye hii wiki, tutakuwa na shughuli za hapa na pale, tutakuwa na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja na ninyi Global Online TV na wengine wote ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo kwa moyo mkunjufu, sio kuwa na hila wala hofu, na wataka na kuwaomba na kuwa nasi mashabiki wa Yanga. Hii ni wiki ya shamra shamra, tabasam, furaha, nderemo, vifijo na kurudisha kwa jamii na kuona thamani ya jamii kile ambacho inapaswa kupewa. Lakini udhamini huu kipindi hiki, wiki hii inakwenda kwa udhamini wa SportPesa, Chapa GSM, Antasport pamoja na maji ya afya na baadhi ya media ambazo zinatusupport pia kama ninyi Global Online TV, tunashukuru sana. Na kwa namna ambayo tunataka tuendeleze kile kilicho bora, tunapenda kusema kwamba sisi Young Africans daima mbele, nyuma watu, nyuma mwiko, na sisi tuna watu. Kwa hiyo na hilo nataka tulijue kabisa, kauli mbiu mwaka huu ni sisi tuna watu.
Ukimaliza kusema nyinyi mna watu, lakini pia tuliona posti yako Instagram ikisambaa kwamba hii ndio Morocco sasa. Hebu wape salamu na wao, na je, wanakaribishwa siku ya mwananchi?
Yoyote ambaye anapenda soka, siku ile itakuwa ni introduction ya Young Africans kuanzia kikosi cha under 17 na under 15 na timu za wanawake, ambapo moja kati ya timu ambayo imepata nafasi ni Cambiaso Sports Management, Cambiaso Sports Academy, kuweza kucheza na vijana wake wa under 20 na under 17. Itakuwa na mechi kati yetu na wao, na pia vile vile kuweza kucheza mechi na Zanaco ya Zambia, mechi ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili, na utambulisho wa wachezaji wetu wote, technical bench na secretariat ambayo itaihudumu Yanga kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo hii ni hazina kubwa ambayo tunakwenda kuiweka na ni mapenzi makubwa kwa wanayanga wanatakiwa kuyafanya, na ni moto kwa kuwatolea watu ule moto wa kweli kwamba sisi mwaka huu tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba kila ambapo tutagusa inshallah Mungu akituwekea nuru tufanye kile kilicho bora. Ndio utamaduni, ndio tunachokiomba, na siku zote muombe Mwenyezi Mungu kheri na yeye atakupa kheri. Hatuombi shari, na tunaomba ligi itakapokuja kuanza ianze kwa salama na imalizike kwa salama, na inshallah sisi tuwe mabingwa inshallah.
Wanawatania sana Wakongo, Wakongo Makambo, mmejeza Wakongo, mmejeza Juma Shabani, Fiston Mayele, Moloko na wengineo.
Na wao wajaze wengine, kwani kuna shida gani? Ama ukijaza hiki na wewe jaza kile, huwezi acha. Very simple, hamna kuvutana.
Shukrani.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Amezungumza mengi, lakini pia amewakumbusha wapinzani wao kwamba wanakaribishwa ama watani wa jadi wao Simba Sport Club wanakaribishwa katika siku ya Mwananchi. Siku ya Mwananchi yenyewe ama kilele cha siku ya Mwananchi ni tarehe 29 mwezi wa 8 katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bado Global TV ipo visiwani Zanzibar, tutakuletea yote ambayo yatajiri baadaye hapa.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.